Yes, bana, nyota wa Simba Pape Ousmane Sakho amezua mjadala fulani hivi kwenye social media mara baada ya kuposti Insta story yake akiandika "Thank you Tanzania" huku akipiga makofi, na ikaonyesha ishara kwamba kwa sababu Simba recently wameanza taratibu ya kuaga wachezaji, pengine na Pape Ousmane Sakho pengine anaaga katika kikosi cha Simba na pengine huenda asiwe sehemu ya kikosi hicho katika msimu unaokuja. Baada ya kuposti Insta story hiyo, baadhi ya waandishi wa habari na wachambuzi walikuja na mitetesi kibao na kueleza kwamba Pape Ousmane Sakho anatakiwa Ufaransa, na story mob zikaja, na ukipitia peji ya Juma Ayo nafikiri utathibitisha haya ambayo nayokuambia. Ni moja kati ya watu ambao walitoa tetesi hizi za Pape Ousmane Sakho kutakiwa huko nchini Ufaransa, na akaenda mbali zaidi Juma Ayo na kusema kwamba alisaini kandarasi ya mwaka mmoja na klabu ya soka ya Simba, kwa hivyo mkataba wake unamalizika na anatimkia huko nchini Ufaransa. Lakini baada ya Juma Ayo kuzungumza hayo, Pape Ousmane Sakho akarudi na kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akieleza anamaanisha nini alivyoposti vile "Thank you Tanzania". Katika posti yake hiyo, Pape alianza kwa kicheko kwa kuandika "Hahaha, I saw the messages and questions that in the photo and what I wrote, thank you Tanzania. It's nothing, it's just a season is over and I see the love you have for me. I think it's good to thank you. I'm still a lion and thank you for confirming again the love you have for me. I love you very much." Akimaanisha kwamba ameona meseji nyingi sana na maswali kuhusiana na picha hii ambayo ameiposti na kuandika asante Tanzania. Ni sio chochote bali ni kumalizika kwa msimu, na hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ni ya mwisho kwa Dar es Salaam, na hata viongozi wa Simba kina Barbara, Ahmed Ali na wengine walikuwepo uwanjani na kuwaaga mashabiki. Kwa hiyo anafikiri ni upendo mkubwa ambao upo kati yake, lakini yeye bado ni mnyama, na pia anawashukuru wale ambao wamemtumia message kwa kumuuliza hivyo, kwa sababu kumtumia kwao message pia kumeonesha upendo wao kwake, na pengine wanamhitaji aendelee kusalia katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hivi ndivyo jinsi ambavyo taarifa hii imekaa na mwenyewe Pape amethibitisha hapo. Hiyo ni Insta story ya Pape Ousmane Sakho. Ukitembelea page yake Pape Ousmane _10, nafikiri utaiona hiyo post kwenye Instagram, lakini pia utaiona post ya kwanza ile ambayo aliposti kuhusiana na Thank you Tanzania, na mijadala mingi ikawa imemalizika kwa staili hiyo. Nafikiri hata wewe pengine inawezekana ulikutana na post kama hii. Kuna baadhi ya watu wamekuwa na propaganda hizi ambazo zinaendelea za mitandaoni, wengine wakisema baadhi ya wachezaji wako mbioni kuondoka, Simba haiwezi kuwalipa mshahara na vitu vingine vingi, zinaendelea propaganda za design hiyo mitandaoni. Kwa hiyo nafikiri yeye mwenyewe ameenda extra mile kwa ajili ya kuthibitisha hivyo, na taarifa imekuwa very clear na very straight. Niachie comment yako hapo, wewe ulijisikiaje kuona Pape Ousmane Sakho akiposti "Thank you Tanzania"? Unafikiri ilikuwa ni ishara ya yeye kuaga? Na je, unaichukuliaje hii post yake ya pili ya kuweza kuelezea alichokielezea?
Ah, Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,